Roho wa Mungu akashuka. Sasa wengine walitoka siku ya tatu, wengine walitoka siku ya tano, wengine walitoka siku ya nane, wengine walitoka siku ya tisa, wengine walitoka siku ya 10 asubuhi saa 1 wakaondoka. Ngoja niwaambie kanisa, Biblia inasema enyi wenye haki, piga moyo konde, umungoje Bwana, mungoje Bwana juu ya kuolewa kwako, mungoje Bwana juu ya ajira, mungoje Bwana juu ya uchumi wako, mungoje Bwana juu ya jaribu ambalo uko nalo. Wewe msubiri Bwana. Biblia inaniambia atafanya njia Bwana pasipo njia. Kuna siku Mungu atakupa raha, utatoka kwenye magumu yaliyokusibu. Mungoje Bwana. Haleluya. Mungoje Bwana. Mungoje Bwana. Hebu tikisa mkono namna hii. Niwaambie kitu.
Amen.
Sema mchungaji.
Sema mchungaji.
Niwaambie kitu. Dorcas amefiwa na mume wake miaka mingapi leo? Toka Leopold afariki, nani anakumbuka? Dora, unakumbuka? Miaka inaweza kawa 10. Umepata idadi? Kabla hajawa rais. Unaona, inaweza kapita. Yule binti amevumilia kwa muda mrefu. Lakini kuna vitu viwili nilivyoviona kwa huyu mtoto. Unayemtania kwamba yuko hivi, kwa Mungu ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Kwa Mungu ni nyota ya asubuhi. Ngoja nikwambie, unavyomuona vile vile yule mama ana akili vizuri sana yule binti. Kwanza moja ya kazi anasafisha hili kanisa kila Jumapili na kila Jumatano ya ibada na Ijumaa ya ibada, lazima atengeneze mazingira na bila kulipwa.
Kabisa. Kabisa.
Alafu ninyi mlivyo wagumu wa mioyo, hamjamletea hata gauni, hata kitenge hujawahi guswa, hata bilau hujawahi guswa, hata sketi hujawahi guswa. Na mimi nilikuwa nikiwatangazia mara nyingi kwamba kumbukeni, ubinti anatoweka, ndo anayesafisha choo kila leo, hakuna posho, tunampa kidogo mno cha kumfanya aishi. Yule binti alitaka kuniaga, akaniambia.